Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya bwana.
Yep. Yep.
Tanasha tunafahamu kabisa kwamba siku mbili tatu hizi zilizopita alikuwa huko nchini Nigeria ambako alikuwa akiandaa albamu yake, na akasema kwamba ile album bwana, mpaka sasa hivi ameshaandaa ngoma 7.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa akasema inaweza isitoke album au ikatoka EP, kwa sababu ngoma saba kashazimaliza na anahisi design kama amechoka choka hivi.
Ikatoka EP. Imefikia point ya kuchoka choka.
Yeah, amefikia point ya kuchoka choka, lakini akasema endapo Mungu akimjalia akajikaza akaweza kuzimalizia ngoma 3, basi inakuwa ni album, kwa sababu akikomea ngoma 7 inakuwa hiyo sio tena album, bali inakuwa ni extended play ambayo ni EP.
Yeah. Inakuwa ni album. EP.
Unaona, kwa sababu uwezo ukatoa album alafu ina ngoma 7, hiyo tunaita ni EP, extended play.
Yep. Kweli. Okay.
Lakini akasema kwamba Mungu akimjalia atakamilisha hizo ngoma 3 ziwe ngoma 10. Lakini kama endapo akichoka, yule ni mwanamke ana majukumu mengi, kanamke kakishaga, wanawake akichoka amechoka.
Okay. Yeah, of course. Na mimi naishia hapa hapa, hata kama hata nyimbo tano nasema nilikuwa na mpango wa albamu niishie hapa hapa, itakuwa niite tu jina ni iwe tu EP.
Yeah? Mimi bwana nimechoka bwana.
Mambo ya albamu niachane nayo.
Unaona? Sasa Tanasha bwana aliweza pia kutoa pia orodha ndefu hivi ya majina mengi mengi kweli, tukasema huenda pia ikawa ndo majina ya nyimbo ambazo ziko kwenye hiyo album.
Album. Okay.
Lakini yote na yote, leo hii tena kupitia akaunti yake ya Instagram, Tanasha akiwa nchini Kenya ameweza kuandika ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na ile kazi ambayo alikuwa ameenda kuifanya huko nchini Nigeria.
Okay. Kuifanya nchini Nigeria. Yeah.
Na akaposti hapa picha ambayo inaonyesha design kama yupo studio, na akasema kwamba kazi yake 70% imekamilika.
70.
Manake light kama ingekuwa ni EP, manake alikuwa ameshatunga nyimbo 7, manake angesema 100% kazi yake imekamilika.
Okay. Ingekuwa imeshakamilika. Ingekuwa tunasema asilimia 100 imekamilika. Sawa.
Lakini kwa sasa hivi manake amerudisha 70%, it means kwamba ni album.
Kwa
Kwa manake amerudi kazini kuanza tena kutunga zile nyimbo 3 ambazo alisema amechoka choka, lakini atajitahidi.
maanake bado. Okay. Atajitahidi azikamilishe. Kwa maanake tutegemee albamu kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch muda wote.
Tanasha Donna Oketch muda wote
Ni mwaka huu eh?
alisema mwaka huu,
Mwaka huu. Kwa maanake kuanzia sasa hivi kuendelea hata
si ndio maana amesema 70%.
imeshakamilika. Kwa miezi hii, miezi ambayo ilobaki kukamilisha mwaka mzima, miezi kama 7 hivi, kutegemea chochote kinaweza katokea.
Yeah.
Kwa maana tunamwombea kama kweli albamu ni vizuri. Asimi naona wasanii wengi wameanza concentrate na albamu sana, karibia wote.
Yeah, hapa sasa hivi kweli bwana, masingo nali hizi nali mtu kutoa nali single nini
Yaani sasa hivi msanii kutoa single nini, sasa hivi naona kama wanataka kujitoa. Albamu ndio imekuwa wameweka mbele sana sasa.
kipaumbele
Kwa ni kitu kizuri sana kwa sababu kutoa single alafu tena unakaa siku nyingi, bora utoe albamu kabla kama utakuwa na nyimbo hata 6 zina watu wakazipenda zaidi zikatembea na zile zikatembea mdogo mdogo, ni vizuri zaidi, umeona, kuliko kunatoa single alafu tena unakuja kutoa single nini.
kweli.
Sasa single inakuwa sio poa, hata kama ukitoa albamu yote ikawa ni kali, inauzika, unapata ile ambayo inaonekana.
Kweli.
Kwa ni jambo zuri sana kwa wasanii sasa tunaona wameamka na albamu. Kwa sababu imekuwa vile ni sifa kwamba mimi nina albamu, unaona kina Young Lunya kina nani.
Sasa alafu hata Diamond alisema kwamba ukienda kule nchi za wenzetu uweze kuulizwa bwana una wimbo gani, wimbo gani? Unaulizwa wewe una album ngapi?
Una albamu ngapi? Wanakupima kwa albamu.
Wanakupima kwa album.
Kwamba yasibi ya hii ndo albamu yangu ya 9. Kwa hiyo kama kina Jide anakwambia hii ni albamu yangu ya 15. Unajua mwaka huu alikuwa anazindua albamu yake ya 15. Sema da.
15.
Sema huyu ndo, hao ndo wasanii.
Wewe.
Albamu 15. Oh, cheza hiyo. Akina Mondi hapo zinda albamu 2 si 3 anafukuzia sasa hivi. Kwa maana yake unakuja unaanza kuona kabisa 15 kigame.
Mtu albamu 15.
Kwa maana yake zamani walikuwa wanatanguliza albamu mbele kuliko kutoa single. Kwamba sasa hivi nimeshatoa albamu yangu ya kwanza, tena nitoe nyingine tena, natoa nyimbo kama 8 huku 4 4 fresh. Kwa hiyo ndo enzi hizo muziki wenzetu walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Kweli.
Yeah. Kwa maana yake ni vizuri sana Tanasha kama amefikia hatua. Yeah.
Sasa Tanasha bwana pia kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram baada ya kuposti kwamba ile kazi yake imekamilika kwa 70%, non stop.
Okay.
70% bila kulala wala bila kuchoka, bila kupumzika.
Okay. Bila kupumzika yani.
Mpaka imefikia huko sasa hivi.
Yani kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper.
Ni hatari sana.
Unaona sasa amekuja tena akaandika tena ujumbe mwingine hapa, anasema kwamba Mungu, yeye ni Sara hii.
Yeah.
Anasema Mungu, kama nitafanya vitu vya kuwaumiza wengine, basi nipe nguvu ya kuomba msamaha.
Okay.
Lakini pia kama watu wanafanya vitu vya kuniumiza mimi, basi nipe nguvu ya kuwasamehe.
Nakana Tanasha kuna kitu amepata. Kwa sawa hizi sala zinaweza kunishtua mimi ndugu yangu. Hizi sala sala hizi Mungu Mungu naomba ni kuna kitu wewe jana alisema haiko sawa. Anyway, Kwa haiko sawa, yani siko vizuri mimi yani kwa kuna kitu huenda unajua bana, afu mtu akwambia hayuko sawa ujue kweli huenda kuna kitu kimemvuruga, huenda kule Nigeria atakavurugwa, akaja huku kaja Kenya pia mambo hayajakaa sawa, au mapicha picha ya South yamemvuruga. Huenda hiyo picha ambazo zimesambaa za Mondi yupo na Zari, huenda yeye alizipata mapema sana kabla ya sisi, akatumia hata na mashilawadu kwamba anajua yeye kwamba ona sasa nimewakamata huku huku wanakula bata. Unaona yeye alizipata mapema sana, ndio maana anaamua kusema hayuko sawa. Kwa sababu mambo kama yale, ndio maana anasema hivyo, kama watu watafanya vitu vya kuniumiza mimi, basi naomba nguvu za kuweza kuwasamehe. Umeona? Lakini huenda ameumizwa, hayuko vizuri jamani, yuko obvious.
Maana ameumizwa.
Tumwache mtoto mdada wa watu. Lakini mimi narudi kwenye albamu yake, kama kwenye muziki wake, kwa sababu ndo kitu kikubwa. Kwa sababu Tanasha hana kitu ambacho cha akisema kwamba aache muziki na asifanye kitu chochote, tunaacha kumuongelea.
Tunampoteza na sisi.
Kwa sababu tunaongelea muziki, tunamuongelea Tanasha kwa sababu ni mwanamuziki, anafanya vizuri.
Yeah, tunaacha kumwongelea.
Kwa hiyo kwenye muziki wake kama sio anavyosema amekamisha kwa 70%, kwa bado 30% kitu kikamilike na kiingie sokoni. Hapo hapo ndo ashikilie. Asiumbishwe kitu chochote, fanya kazi. Yeye kama anavyosema kwamba focus yake sasa ni mtoto wake, malezi ya mtoto wake pamoja na kazi yake ya muziki. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho anachokifanya sasa, anachokiangalia. Na kwa hiyo inabidi tu abase na hivyo vitu vingine bana achane navyo.
Kwa apige kazi.
Ama mengine si nini, hayo ni kuachana nayo tu, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Umeona?
Kweli.
Lakini ukisema kwamba uyumbishwe na maneno ya watu kama anavyo yeye mwenyewe anajua kabisa haitaki kuyumbishwa na maneno ya watu.
Na watu wakiamua kukuyumbisha wanayumbisha.
Inabidi unakuta kwenye ramani kabisa. Yaani hapo unaweza kutumia hata picha za ovyo, yani lazima umie. Utumia hata picha moja hatari Mondi yuko na Zari za Boss Lady ametulia kule beach. Unajua hii weekend inaweza tukapata tukio kubwa sana hii. Hii weekend ya leo kujaisha kufikia saa 6 usiku, saa 5 dakika 59. Kuna tukio kubwa linaweza katokea ili kesho endelee na majukumu yao. Jana tu ndio kwa hiyo picha moja. Je, leo itakuwaje? Kwa sababu na Diamond akapiga picha moja kizembe, anamuogopa nani apige picha moja? Yaani kama iliishia hiyo hiyo picha. Zipo picha kama 100.
Zimetulia.
Lukamba ndo ana siri nyingi sana. Yaani watu ambao wana siri za Mondi. Lukamba ana siri nyingi sana. Kwa sababu Lukamba si unajua ndo ana Diamond akiwa na mtoto ni anasema Lukamba tupige picha hapo. Kwa hiyo Lukamba anaweza akapiga picha moja, alipiga picha zaidi ya 50. Kwa hiyo acha tuone.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.